Siku ya ngapi? Ya tatu ya nini? Haleluya. Siku ya tatu ya semina. Jana tumejifunza kwa habari ya damu ya Yesu. Tunasonga mbele tena siku ya leo. Mwendo ni ule ule, maombi lazima yafanyike. Kwa hiyo kama kuna mtu dhaifu amekuja ataomba tu. Yaani hapa kila mtu atapambana. Haleluya. Kila mtu atafanyaje? Atapambana. Na ni wakati mwingine leo siku ya tatu tutakwenda katika kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema mwanzo mpya kwa kupitia agano la uzima. Mwanzo mpya kwa kupitia agano la uzima. Agano la uzima. Jana tumeona kwa habari ya damu ya Yesu, lakini kunako juzi tulijifunza kwa habari ya msalaba. Tuliona kwa habari ya msalaba jinsi ambavyo msalaba unaweza ukawa chanzo cha mwanzo mpya katika maisha ya mtu. Kwa hiyo leo tuko siku ya tatu na tutaangalia kwa habari ya agano la uzima. Mwanzo mpya kwa kupitia agano la uzima. Haleluya. Agano la nini? Agano la uzima. Agano la uzima. Tunapozungumzia agano tunafahamu kwamba agano ni kitu gani? Agano. Agano ni mapatano kati ya A na B. Mapatano kati ya pande mbili, sehemu mbili. Kwa hiyo agano ni mapatano kati ya sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Ni mapatano yanayounganisha vitu viwili, za mtu na mtu, mtu na miungu, mtu na Mungu aliye hai, mtu na mzimu. Huwezi jua sababu ulimwengu na mengi. Agano. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanzo mpya kwa kupitia agano la uzima. Agano la uzima. Tutazungumzia agano leo. Na baada ya hapo tutaomba.
Amen.
Tunachotafuta ni mwanzo mpya.
Amen.
Tunawezaje kuupata mwanzo mpya? Tutaupata mwanzo mpya kwa kupitia agano la uzima. Maagano yako mengi sana, na tumekwama kwa sababu ya maagano ya mashetani au maagano ambayo sisi wenyewe tulijiwekea zamani za ujinga. Tulienda tukayaweka wenyewe. Zamani za nini? Zamani zile ambazo tulizitumia kwenda kwa waganga, kwenda kwa watu tofauti tofauti pasipo kujua. Zamani za ujinga kwa maana ya kwamba zamani za wewe kutokujua. Ulikuwa hujui lolote, ukajikuta umeenda kwa heka heka za hapa duniani. Kwa hiyo tutaangalia leo kwa habari ya agano. Unaweza ukashindwa kusogea kwa sababu ya agano fulani, lakini pia kufanikiwa kupo kwa sababu ya agano. Ili tuitwe wana wa Mungu lazima tuingie ndani ya agano la Yesu, agano la uzima. Na ili mtu awe na uzima lazima aingie kwenye agano la uzima.
Amen.
Ili mtu awe na agano la mauti lazima aingizwe kwenye agano la mauti. Ili watu fulani wawe na magonjwa lazima waingizwe kwenye agano la magonjwa. Kwa hiyo maisha yetu kwa ujumla yameharibika kwa sababu ya maagano tuliyonayo. Ili tuwe na mwanzo mpya lazima tuyaondoshe maagano, na baada ya hapo tujiungamanishe na agano.
Amen.
Lazima tulivunje agano na kisha tujiungamanishe na nini? Na agano la Yesu, yani agano la uzima. Biashara imekufa, Kazi ya mtu imekufa kwa sababu haijapatanishwa na agano la uzima. Agano la uzima ambalo ni agano la Yesu Kristo lina uzima, lina afya, lina ustawisho ndani yake, yaani baraka ya Mungu, lina kuinuka ndani yake. Kwa hiyo haufanikiwi kwa sababu agano ambalo liko na wewe au kwenye familia yako ni agano baya. Unaweza ukaungamanishiwa agano katika ulimwengu wa kiroho bila wewe kujua, lakini bado ukawa na agano na mashetani, na agano hilo likasimama kwa ajili yako. Sasa ili tuwe na mwanzo mpya, lazima tuliharibu agano au tuyaharibu maagano na tuingie kwenye agano.
Amen.
Pasipo kuvuka katika agano huwezi ukafanikiwa kamwe. Kuna watu wana maagano hapa ya ukoo, maagano ya huko tulikozaliwa, maagano tumejiungamanisha wenyewe bila kujua, tukawa ndani ya maagano haya. Kuna viapo ambavyo bado vinaishi, tulivifanya sisi wenyewe kwa akili timamu. Vile viapo vimesimama katika ulimwengu wa roho. Wanakutana watu pale, wanapeana kiapo kwa maneno, lakini pia kwa kutoa damu. Kila mtu anajikata, alafu wananena, sema kwamba utanioa. Aya, nitakuoa. Anang'ata damu. Na wewe sitokuacha mpaka nifariki. Haya, tayari hilo ni agano. Yawezekana unapitia shida kwa sababu ya agano fulani ulipokuwa kijana hukulitoa, na yawezekana unahangaika kwa sababu ya agano fulani ambalo ulilifanya majuzi au miaka iliyopita, hukujua kwamba ni agano. Wewe ukalichukulia kwa namna ya kwamba tumepeana tu ahadi, imeishia pale. Mmefanya kitu ambacho hamkukitimiza, hivyo kinaishi katika ulimwengu wa roho. Tayari hilo ni agano. Haleluya!
Amen.
Hilo ni nini?
Agano.
Ukiniacha nitakufa. Haleluya! Ukiniacha nitafanyaje? Mtu anaapa hapo, alafu damu inatolewa. Kama kweli hautaniacha jing'ate, acha. Yaani wewe ujinga wangekutanaga na mimi ningeambia pumbavu ni yaani mimi nitafute kidonda kisa wewe. Haleluya. Wewe unakubalika, sema hutaki njia nyeupe. Bwana anaendelea kuabudiwa. Haleluya.
Amen.
Tayari lile ni agano watu wamelifanya, lakini hawakukumbuka kutoka kwenye hayo maagano au kuyaondoa, hawakujitenga nayo. Watu wanafika katika umri fulani wanahangaika kwa sababu ya maagano ambayo wameyafanya katika ujana wao, pasipo wao kujua kwamba ni maagano, lakini wamefanya. Haleluya. Yapo maagano mengi sana. Kipindi umezaliwa huwezi jua nini ambacho familia walifanya kwa ajili yako, hususan zile familia ambazo zinatambika sana. Yaani huko tulikotoka huko wanatambika. Mababu walikuwa wakifanya vile, hawakuwa na Mungu mwingine zaidi ya mizimu yao. Wala sio walifanya oh, mimi kwetu hakuna cha kwenu. Walikuwa wanatambika huko wazee, kwa sababu hawakuwa wanamjua Mungu. Kwa hiyo lazima tu walikuwa wakifanya mabaya. Walifanya kwa sababu zilikuwa ni zamani zao za ujinga, maana hawakumjua Mungu. Sasa wakaweka maagano ambayo Ndiyo yamesimama mpaka leo kwako, yamesimama kwako leo, yanakusumbua mpaka leo. Kuna vitu haviendi kwa sababu ya hilo agano au hayo maagano ambayo hukuyatoa. Agano la kukataliwa, agano la kutokujenga, agano la umasikini, agano la kutokuoa, la kutokuolewa, agano la kutokusoma. Unashangaa watoto wa familia fulani hawafiki mbali katika masomo, wanaishia njiani kwa sababu kuna agano la kutokusoma. Haleluya! Kuna agano la nini? La kutokusoma. Agano hilo linasimama katika ulimwengu wa kiroho. Ongea na mtu. Agano hilo linasimama katika ulimwengu wa roho. Lazima lihakikishe familia hii, watoto wa hii familia hawatasoma, kwa sababu ni agano la kutokusoma, ni agano la kutokuolewa. Wapo tu nyumbani, anzia mkubwa wao mpaka wa mwisho, yaani kuanzia dada mtu mpaka wadogo zake, wapo tu, kwa sababu kuna agano la kutokuolewa au kuna agano la kutokuoa. Wapo tu, mji baba ipo tu, ipo tu, haioi kwa sababu iko agano. Wewe mbona uoi? Ah, bado muda. Alafu hapo kaanza kusinyao, bado muda, anasinyao kusura, bado muda. Kwa hiyo hilo ni agano limesimama, agano la kutokufanikiwa, agano la kutokuwa na watoto, agano la kutokusomesha. Kuna watoto wana akili lakini kuwasomesha ni shida, kwa sababu ya agano linazuia kusomesha, linakupana usipate namna yoyote ya kupata ada au fedha. Unashindwa kuendeleza watoto mbele kwa sababu liko agano la kutokuwasomesha au kutokusomesha. Agano likisimama, kamwe hakuna jambo linaonekana isipokuwa agano hilo limeondoka. Watu wengi hatupo ndani ya agano la Yesu, tunaishi geresha, bado tunaishi ndani ya maagano ya koo zetu, maagano ya familia zetu. Huwezi ukawa na mwanzo mpya usipoyaondoa haya maagano. Haleluya, haleluya, haleluya! Hauwezi kusogea kama kuna agano limekushikilia ambalo ni agano baya, vigumu sana mpaka uvunje ile agano. Na kama ulishawahi kufanya agano na mtu, usipolivunja ujue kabisa yule mtu bado yuko na wewe katika ulimwengu wa roho. Hata kama mwilini hauko na wewe, rohoni yuko na wewe asilimia zote, kwa sababu hujavunja lile agano. Maanake hawa watu hawawezi kusogea. Akiharibu mtu mmoja kati yao, na mwingine lazima aharibikiwe, kwa sababu watu hawa wako ndani ya agano hili, wako ndani ya agano hili, wako ndani ya agano moja. Akiharibu mmoja, maanake wameharibu wote. Akiwanga mmoja, matatizo yatapiga pote, kwa sababu watu hawa wako kwenye agano moja. Waliagana agano, walifanya agano, walipatana. Kwa hiyo mpaka ulivunje katika ulimwengu wa kiroho, ulivunje ndipo utengane naye, kwa sababu agano ushikamana na mtu katika roho au katika ulimwengu wa roho. Katika hali ya nje, fulani yule kule, mimi niko huku, lakini tuna agano. Maanake katika ulimwengu wa roho tumeshikamana. Uchafu wake lazima uniguse katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna wakati Mungu ataniona mchafu kwa sababu ya mtu, sio mimi. Maana tulipatana, bado agano linaishi. Ongea na mtu. Bado agano linafanyaje? Bado agano lina. Kwa hiyo hatuwezi kusogea bila kuyakata, kujitenga na yale maagano. Maagano hayo yameshikilia katika ulimwengu wa roho, yameshika maisha yetu. Kwa hiyo mpaka uyatoe hayo maagano, alafu uwe ndani ya agano jingine. Hakuna mtu ambaye hana agano, na kama haujapatana na Mungu, maana yake kuna agano jingine unalo.
Ambalo sio zuri, agano la kipepo, agano la giza. Haleluya. Agano la mauti likikushika, utajikazakaza leo, kesho una ugonjwa huo. Ni mauti inatafutwa kwa sababu uko ndani ya agano la mauti. Lazima tuliondoe agano la mauti. Unapohama kwenye maagano, lazima uingie kwenye agano. Huwa tunasahau. Haleluya. Unapokata maagano, unapojitenga na maagano, fanya agano. Usipofanya agano, maagano yanarudi. Umeyatoa, wanayarenew tu upya. Baadaye mzigo ulio ukataa tumekurudishia Bwana. Maagano haya. Unashangaa kuna mambo fulani huwa hayaishi kwenye maisha yako. Yapo tu. Umefanya hiki, yapo tu. Hilo ni agano. Bado limekushikilia. Limekushikilia. Unapambana uolewe, lakini wapi? Unaweka mashadow, sijui nini manini, bado tu. Mpaka una mtu unaweka na masizi, lakini wapi? Unashangaa ndo kabisa. Hamna hata wewe dada, uitwi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani kijana akatumia kurusumu za kutosha. Wapi? Hakuna hata mtu anasema kaka umependeza, hakuna. Agano limekaa limeshikilia. Kuna mtu nakata hata mwaka hujasifiwa. Ni agano hilo. Usifikiri ni jambo la kawaida. Yaani hata mtu kukusifia tu hamna. Unatiwaga tu moyo na wanafamilia, leo angalau angalau unaonekana. Lakini ambao hawakujui hata kusema umependeza na waseme amina ni Yesu. Hakuna, kwa sababu agano, yani ni agano la kutokuangaliwa. Agano. Unapambana kweli. Biashara ina agano. Haiwezi ikawa mpya wala kufanikiwa, haiwezi kufanikiwa biashara yako kwa sababu ina agano la chuma ulete. Kikipatikana hicho hicho kinapitiliwa, hujui zinaenda wapi, umetumia wapi, unakaa mpaka unakumbuka, unashika na kidevu, hivi nimetumia tumiaje? Uone ulichokifanya, lakini pesa hakuna. Hilo ni agano. Biashara yako inaungamanishwa na agano la kupoteza, agano la umasikini. Haupigi hatua, una miaka hauzioni hatua. Unafanya kazi au biashara ya kujitia moyo, sio ile ambayo kwa hiyo biashara inakupa faida ya vitu vikubwa, na ingawa una muda mrefu, kuna agano hapo linazuia. Agano la ukame limekaa, biashara yako haiwezi kustawi. Mwangalie jirani yako, muulize una agano gani? Muulize tena, muulize tena, utasikia la usingizi. Maana kuna mtu inalala kanisani, hayo maagano ni mabaya. Lazima tujitenge na maagano, kwa sababu hayo maagano yanatuzuia sisi kufanikiwa. Huwezi ukasonga mbele kama kuna agano la giza limekushika. Huwezi. Wamekaa vikundi fulani wakaweka agano kwa ajili yako, wakaitafuta damu yako mpaka wakaipata, kwa kujikoa mahala, ulianguka mahala, ulijikata bahati mbaya, wakapata damu, wakachukua pasipo wewe kujua. Wakasema sasa tunatengeneza agano la ukame, agano la kutokusoma, wanaweka. Maanake kamwe huwezi ukafanikiwa, hauwezi kufanikiwa kwa sababu kuna agano ambalo wamelifanya, wametumia damu, wamechukua damu fulani, wanafunga agano. Tayari unakuwa umefunga, umepatanishwa na roho za giza.
Umepatanishwa na roho za kuzimu, zinapelekewa damu yako. Kunyweni, huyu amekuwa wa kwenu sasa. Yanakunywa, yanakuwa na wewe. Yale ni ya kwako na wewe ni wa kwao. Hilo tayari ni agano. Biashara yako imefanyiwa agano la utasa, hauoni faida. Kila unapokwenda kwenye biashara huoni faida, kwa sababu kuna utasa ndani yake. Umekaa kwenye hiyo biashara. Mtoto amefanyiwa agano la kutokuelewa, anasoma we hakuna, nakuletea tu maziwa nyumbani, na ni mwaminifu kabisa kukuletea makaratasi hivyo hivyo yalivyowekwa na mwalimu, haongezi. Na pasipo kujua ni agano, unaanza kutafuta masikio ya mtoto yalipo, unafinya. Hilo ni agano, mtoe kwenye agano. Hakunaga mtoto ambaye hana akili na mwanadamu ambaye hana akili, wote wanaufahamu. Ni kwa vile tu wametekwa, wamefungwa, wamekuwa mateka. Leo lazima tuyageukie haya maagano na tuyatoe yote, tujitenge nayo. Lazima tujitenge na hayo maagano, hatuyahitaji tena. Yametuhangaisha sana mwaka huu na miaka iliyopita, lakini hatuyahitaji tena, tunajitenga nayo. Agano la ukame, agano la utasa, agano la umasikini, agano la magonjwa, lazima tujitenge nayo na tujiungamanishe na agano la Yesu. Agano la ugonjwa fulani usioisha kwenye ukoo, anakufa huyu, anakufa na kaswende, na huyu anakuja kufa na kaswende. Ameondoka, mwingine anaanza kuumwa kaswende. Wakati huyu anakata roho, mwingine anaanza kuwa na dalili za kaswende. Akifa na huyu kaswende tena inaanza kumtafuta mtu. Ukikutana na mashavu tu huna Yesu, kaswende imeingia, inatafuna. Hilo ni agano la ugonjwa fulani wa kufanana. Haleluya. Unapofuatilia utaona mababu kule ndoa zao zilikuwa na shida, au ukifuatilia utaona kwamba kulikuwa na umasikini kuanzia wao, unateremka tu mpaka vitukuu, unateremka tu, masikini, fulu masikini. Kwa hiyo usipojitenga na hilo agano, usifikiri utafanikiwa nje na wao, utakuwa sawa na wao. Haleluya. Hawakuwa na uwezo hata wa kununua kitumbua, na wewe hautaweza. Unakijua kitumbua? Huna uwezo wa kukinunua kwa sababu agano linasema wewe ni kitumbua ule hamna, wewe katafute muhogo. Agano linakupangia jinsi ya kula. Huwezi kuvuka nje ya pale kwa sababu agano limekutawala. Kwa hiyo utaishi sawasawa na agano linavyonena, hautaishi sawasawa na wewe unavyotaka. Kuna watu ambao wanahitaji mambo fulani kwenye maisha yao yanashindwa kuingia kwa sababu agano linasema sisi hatujapangiwa hivi vitu vingine. Linasimama kuzuia. Mungu ameachilia baraka, imezuiliwa na agano. Agano limesimama katika ulimwengu wa kiroho, limezuia baraka ya Mungu isikufikie. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema tena nakataa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuwa ndani ya maagano ya kipepo.
Kuwa ndani ya maagano Ya kipepo.
Ya kipepo.
Ya kipepo.
Haleluya.
Amen.
Kuna maagano namna mbili au aina mbili. Kuna maagano ya kipepo, lakini kuna agano la Mungu. Agano la Mungu, agano la kipepo. Kwa hiyo unaweza ukapata mwanzo mpya kwa kupitia agano.
Agano pia ni moja ya chanzo cha kukufanya wewe kuwa na mwanzo mpya katika maisha yako. Kuna agano la kipepo na agano la Mungu, au agano la kiungu, agano la kimungu. Je, umefungamanishwa na agano gani? Kwa hiyo agano lililopo kwako ni agano gani? Linaweza likazuia usifanikiwe. Kwa hiyo tuna maagano mengi ambayo yametuondolea yale ambayo tulipaswa sisi kuyamiliki, na yanatuzuilia pia tusisonge mbele au tusifanikiwe, kwa sababu ni maagano ambayo yanazuia sisi kumiliki. Tunapotaka kumiliki juu ya jambo fulani, agano linasema hapana. Unapojitahidi kwenye mipango fulani ulionayo ili uweze kufanikiwa, agano linakwambia a. Unashangaa tu umeahirisha kuifanya, mwaka unapita. Ulikuwa na mipango mizuri, lakini agano limesimama linazuia. Agano linayazuia maombi ya mtu. Hakuna kwenda mahali unaomba wewe, hakuna. Unaomba mpaka tukikuangalia sura hivi imekaa kimaombi maombi, lakini hakuna mafanikio, kwa sababu maagano yamesimama katika ulimwengu wa roho, yanakuzuia, yanataka uishi sawasawa na yanavyonena, sawasawa na yalivyowekwa. Nje na hapo hapana. Kwa hiyo lazima tuhame kwenye hayo maagano, tuhame, tuhame. Ndio maana Mungu akasema, akawaambia Israeli akizungumza na Musa, anawaambia msifanye maagano na miungu mingine, kwa sababu mtajifungamanisha na hiyo miungu. Hiyo miungu itakuwa kitu kimoja na nyie. Msifanye agano na watu najisi, kwa sababu utajifunga nao. Usifanye agano na mizimu, kwa sababu itajifungamanisha na wewe. Yawezekana umefungamanishwa na mzimu fulani unakusumbua kweli, na huo mzimu umegeuka kwa ugonjwa fulani au tatizo fulani kwenye familia. Maana yake ni kwamba hauwezi kusogea kwa sababu huo mzimu umekuja kwako kwa agano maalum. Linakuja hilo ni roho linasimama, kazi yake ni kutekeleza mipango na matakwa yote ya agano husika. Linakuzuia, linakuonekania kwenye ndoto. Una mandoto ya kukurupuka, nini, mwezi umeshuka, maluelue, utafikiri malaria imezidi, imekolea moto. Nini, kidole kidole kiko kikubwa, kidole kiko wapi sasa? Kidole kidole nimekiona, nimekishika kabisa, hebu nipe na mimi nikione. Hakipo. Agano hilo. Kuna watu ambao wana magonjwa kwa sababu ya kushtuka, mpaka moyo ushashuka chini kwenye figo kwa sababu ya kushtuka. Mapigo yake ni agano. Lazima tukutoe leo. Utake unataka, yaani unahama kwenye agano, unatoka kwenye maagano. Na ndio maana unatakiwa kuomba kwa bidii, najitenga na kila agano ambalo nimefungamanishwa nalo. Kama ni mimi nilifanya bila kujua kwamba hili ni agano, leo najitenga nalo kwa damu ya Yesu. Najitenga na kila agano la ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa presha, kisukari, najitenga kwa jina la Yesu. Agano la korona lililoachiliwa kwenye mataifa, najitenga nalo. Familia yangu naitenga na maagano ya giza. Kuna watu wako hapo lakini wamebeba maagano ndani yao. Maagano. Unashangaa tu mifupa inasagika yenyewe ndani ya mwili. Inasagika tu, inasagika tu. Unashangaa umekaa ukipapasa ngozi hivi inalia no blood. Ukiangalia macho unaona yanazidi kuwa makubwa tu, makubwa, makubwa. Agano.
Mweupe, utafikiri jini kafufuka ghafla baada ya kudumbukia baharini, lakini ni mtu. Mwangalie jirani yako, alafu mwangalie macho vizuri. Isije kama tumekaa na mtu ambaye sio mtu. Mwangalie alafu mwambie, ah, wewe ni mtu. Haleluya. Wewe ni people. Kwa hiyo usije ukakimbia. Haleluya. Lazima utambue kwamba kuna agano. Yaani agano linaweza likamkerembesha mtoto. Oho, likamkimbiza mbio mbio. Unashangaa kidogo tu kuna majanga yanatokea kwake. Umekaa kidogo limetokea hili. Umekaa kidogo limetokea hili. Kwa sababu liko agano ambalo linamwendesha, linayatapika haya, linayazaa hayo yatokee. Kwa hiyo pasipo kulikata ile agano hawezi kufanikiwa wala hawezi kuwa na amani. Unashangaa tu kuna saa anakaa inakuja huzuni ghafla, anakaa baada ya mwezi huzuni au miezi miwili. Kwa hiyo ni agano fulani huwa linamwendesha kwa namna hii. Unakuta mwingine kila baada ya muda gani anadondoka, si mwezi ukifanyaje, yeye anaanguka. Ni agano hilo. Mwezi ukiwaga hapa, huyo anaanguka. Kwa hiyo utaenda ukirudi tu hapo yuko chini. Hilo ni agano, maagano ambayo yameambatanishwa na muda maalum, iwe ni mwezi fulani, mwisho wa mwezi huyu anaanguka kifafa, mwanzo wa mwezi anaanguka kifafa. Sasa hilo ni agano ambalo limefungamanishwa na mwanzo wa kila mwezi. Tunalikata mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miezi yote 12 tunaikata kwenye agano la ukame, la magonjwa, la ukiziwi, tunakata la kifafa, tunakata la magonjwa ya tumbo, tunakata kwa jina la Yesu. Lazima leo tuhame, tuhame, alafu tunayaamuru yarudi mahala ambako yaliundwa, huko huko yawarudie, wasio ya kwetu. Haleluya. Lazima tuondoke kwenye agano. Kwa hiyo agano ni moja ya chanzo cha sisi kupata mwanzo mpya. Tusome kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari kuanzia wa 27. Nitasoma hadi mstari wa 31. Yeremia 31 mstari wa 27. Maandiko yanasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapoipanda nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda mbegu ya mwanadamu, mbegu ya mnyama. Tena itakuwa kwa kadiri nilivyowaangalia, ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa, kwa kadiri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana. Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Anachomaanisha Mungu ni kwamba nitafanya mwanzo mpya kwa kupitia agano. Ndio maana ujumbe wa leo unasema hivi, mwanzo mpya kwa kupitia agano la uzima. Kwa hiyo Yesu alituletea mwanzo mpya kwa kupitia agano, na kwa agano hilo hilo tuendelee kujipatanisha nalo siku hata siku, ili na sisi tuwe na mwanzo mpya wa maisha yetu. Lazima tujiconnect na hilo agano ambalo Yesu amelileta, agano jipya. Anaongea kwa kupitia Yeremia katika agano la kale, lakini anasema siku zinakuja, maanake katika agano jipya nitafanya agano jipya, na kweli ndilo hili ambalo tuko nalo. Kwa hiyo nabii Yeremia aliona, alitabiri, Bwana alimsemesha juu ya agano jipya, na ndio kawaida ya manabii wa kweli, wanaona baadaye kabla haijatokea. Haleluya! Ndivyo tulivyo, tunaona baadaye kabla haijatokea.
Manabii OG ndio wanaona hivi. Acha wale bwana ukaruka nje. Naona meno mengi zaidi ya 38. Mwambie hesabu. Ukikuta hayako hivyo ufe haraka. Haleluya. Maana anasema nabii ajaponena neno alafu hilo neno lisitokee, huyo ni kiraka. Sema kiraka.
Kiraka.
Haleluya. Ni nani?
Kiraka.
Sijasema mimi. Ni nani?
Kiraka.
Kwa hiyo ni wewe unasema, sio mimi. Mimi siko kwenye kesi. Haleluya. Ni nani vile? Luka sura 22. Mimi sijasema. Sasa ukinihukumu nakosea. Luka 22 mstari wa 19. Nitasoma kuanzia 19 hadi 20. Luka mtakatifu. Akatoa mkate akashukuru, akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Tarudia tena. Akatoa mkate akashukuru, akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, katika damu inayomwagika kwa ajili yenu. Akumbe Yesu alituletea agano jipya, alituletea agano jipya. Agano hili ametuletea ili sisi tuwe na mwanzo mpya. Unapotaka kazi yako ifanikiwe, ipatanishe na Mungu kwa agano, ili Mungu awe Mungu wa kazi yako na kazi iwe mikononi mwa nani? Biashara iwe katika mikono ya Mungu. Lazima uipatanishe, kwa sababu agano huunganisha vitu viwili kati ya upande huu na upande huu. Sasa upande huu kuna kazi yako imeunganishwa na nani? Kwa hiyo litafanyika zoezi la agano ili kuvikutanisha hivi viwili. Naongea na mtu, kuvikutanisha hivi viwili. Kwa hiyo hatuwezi kupiga hatua kama tumefungwa na maagano yasiyofaa. Ukitafakari nyumbani kwenu, kuna vitu huwa vinatokea aidha vya kufanana au tofauti tofauti, lakini vinatokea mara kwa mara. Hayo ni maagano. Mwambie jirani yako, tunayafuta leo, tunayafuta leo. Fungua Biblia yako Kutoka sura ya 23 na kuanzia mstari wa 31. Maandiko yanasema, nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Mstari wa 32, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Kuna mtu yuko hapo? Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao. Jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Anasema usifanye maagano na miungu yao, lakini sisi tuna maagano na miungu pasipo sisi kujua, lakini tuna maagano na hiyo miungu. Sasa hayo maagano yamesimama kutuzuilia sisi kufanikiwa. Unaweza ukawa na agano fulani ambalo linakuzuia wewe kusogea mbele kwa sababu uliagana miaka fulani, au wazee wetu, wazazi wetu walifanya maagano yakatuathiri mpaka sisi huku. Unaweza ukateseka, kumbe ni agano alilofanya baba, haukulikata. Alifanya baba, alifanya bibi, alifanya mama, alifanya shangazi, sio alifanya nani. Kwa kuwa ni wandani wa huko, maana yake ni kwamba agano hili litaathiri mpaka wengine.
Na ni agano ambalo ni agano baya, kwa lazima litasumbua tu hiyo familia. Haitakuwa na uwezo wa kuvuka ng'ambo, kwa sababu liko agano, kazi yake ni kukushika. Unapotaka kusogea na kuvuta, nakwambia hakuna, utabaki hapo hapo. Unataka kufanikiwa, lakini nakwambia baki hapo. Unataka hiki kitokea, lakini hakitatokea. Hilo ni agano limesimama katika ulimwengu wa roho, linakupinga, linazuia. Kwa hiyo hauwezi kuona chochote kile kinatokea mpaka ujitenge na hilo agano.
Amen.
Leo lazima tujitenge na maagano yote mabaya.
Amen. Amen.
Alafu tunamwambia Yesu, agano lako tunajipatanisha nalo, tunajipatanisha na hilo agano kuanzia sasa. Hatutaweza kuendelea kama tumeshikiliwa na maagano fulani. Uko hapa lakini naona uko hapa umefungwa na agano. Watu wameshikiliwa na maagano fulani yamesimama kwao. Maanake ni kwamba hautaziona hatua mpaka umejitenga na hayo maagano, ndipo utauona uhuru kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwenye masomo. Utauona uhuru unatokea. Hakuna jambo gumu kwako, kila jambo litakuwa jepesi kwa sababu umetoka kwenye maagano ya kukuzuia. Unajitahidi ufanikiwe, lakini inashindikana. Una pesa lakini hufanyi la maana, kwa sababu kuna agano linakwambia weka na pesa zako, no miundombinu, kaa nazo. Haleluya. Mtu ana maisha mabaya lakini fedha anazo, amepoka kweli. Ukimwangalia utafikiri wa kuokota, kumbe ana uwezo wa kuwa msaada kwa wengine wasiojiweza, lakini kwa kuwa kuna agano linamtesa, maanake ni kwamba hawezi kufanya maamuzi yeye kama yeye au kufanya jambo zuri kwa sababu agano linamzuia. Kuna watu ambao wakifanya kitu kinaonekana, ila namna ya kufanya hawawezi kwa sababu yako maagano yamewashikilia. Kuna wale anaongea tu, nitakujaga, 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 kijaga, alafu hafanyi. Nataka nije nifanye hiki, nataka nije, maanake hayupo, nije nifanye hiki. Hivyo hivyo sasa utakujaga ufanye, lakini hauji wala haufanyi. Kwa hiyo mipango inayeyukia hewani, kwa sababu liko agano inasema wewe kaa hapo hapo utakujaga tu, sijui ni lini, lakini utakujaga. Unabaki pale pale, hakuna kuendelea. Unashangaa tu vijana wa kiume wa familia fulani wana vitu vya kufanana. Ukuta vibaka vibaka tu, au wana tabia mbaya mbaya zinafanana. Mabinti wa ukoo fulani hawaolewaki au huwa hawasomi. Au wanakataliwa. Unashangaa vitu vinafanana, kwa sababu agano limetengeneza vile vitu, na hawa watu wameingizwa kwenye hilo agano, wasikubalike, wawe vibaka, wawe na hiki, wawe na hivi. Hilo ni agano limesimama katika ulimwengu wa roho. Maana yake hautaweza au hao watu hawataweza kufanya yale mambo wayatakayo bila kukata au kutenganishwa nayo maagano. Sema na hama leo. Sema tena na hama leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 28. Isaya 28 mstari wa 18. Maandiko yanasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Kumbe kuna agano walioagana na mauti na kuna mapatano waliopatana na kuzimu. Yawezekana haya ni maagano tulionayo. Kwa hiyo lazima leo tuyakatae, tujitenge nayo. Tusikubali kamwe kukaa na maagano ya mauti. Agano mliloagana na mauti, patano mlilopatana na kuzimu, na sisi tutasema halitasimama.
Amen.
Agano lolote, agano la kiburi. Mtoto anatembea amejaa, afya yenyewe kama mua. Unajua mua? Ule mua mtamu ule, unalialia bila sababu. Yuko hivyo lakini kajaa. Kajaa. Haleluya. Utafikiri ana kitambi, yani karizika mtoto mdogo. Utafikiri kasoma kapambana na hali, kumbe hata la pili hajafika. Mtoto kajaa kweli. Hata maisha hajayajua, lakini ni kiburi kizito. Unaanza kuwaza hivi, hii mbegu ni ya upande wa babake kweli? Huyu hajachukua kwa nani nani? Unaanza kubashiri, umekuwa kaganga. Ah, kuna yule mjomba yule Masawe. Hii mbegu hii haiwezekani. Nasikia na yeye kwa na vitabia vya hivi bado mdogo amejaa, amejaa, lakini akafa. Huyu ni Masawe. Haleluya. Sio Masawe wa kweli. Tuhurumiane. Haleluya. Kwa hiyo hilo ni agano, usipolikata mtoto atavimba nalo mpaka mtu mzima. Ambao mko hapa mnaosoma, hakuna mtu anafeli. Kwa jina la Yesu. Na kama kuna agano ambalo linakusababishia kufeli, linakwenda kuondoka leo. Tunayalazimisha yaondoke, yanataka hayataki. Kuondoka ni muhimu na ni lazima. Haleluya. Lazima usimame, unakasirika. Kama una sura ambayo hata ukinuna inakuwa nzuri tu, basi kena kwa jina la Yesu. Unakena, unakasirika, alafu unapiga maombi. Kwa sababu kuna mwingine akinuna ndo anazidi kuwa mrembo. Haleluya. Bora hata akicheka unahisi kanuna ni kumbe anacheka. Sasa sijajua mwenzangu huko kwenye saidi gani, ukinuna ndo unafurahisha au ukicheka? Mimi sipo, maagano ndio yatatutatulia. Haleluya. Maandiko yanaongea wazi hapo, yanasema na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Nasi tutawaambia mapatano tuliyopatana sisi na miungu hayatasimama. Maagano tuliyofanya na kuzimu na mauti hayatasimama. Kwa damu ya Yesu inayonena mema tunaiachilia. Liko jina lipitalo majina, linapotua na kutamkwa mahala fulani, utulivu na amani na ukombozi unafanyika.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuvunje, tujitenge na maagano, tujitenge na maagano. Alafu baada ya hapo tunafanikiwa. Kuna jambo ambalo kwako limekuwa kama sugu, haliondoki. Agano hilo ni agano tena limejifungamanisha na wewe kweli kweli, yaani umefungwa kweli kweli na hilo agano. Haijalishi wamefunga kwa minyororo migumu, wamefunga kwa vyuma. Maandiko yanasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Tunaliachilia neno la Bwana, tunalituma kwenye hiyo minyororo ambalo ndio agano, likapondwe likatike,
Amen.
alafu tunaondoka tukiwa huru.
Amen.
Hakutatokea mauti kuanzia leo, kwa sababu tunajitenga na maagano ya mauti. Hakutakuwa na kuzimu ambayo ina urafiki na wewe, kwa sababu tunajitenga na kuzimu leo. Ukitaka kuwa kitu kimoja na kitu kingine, Mpaka agano lifanyike. Na ndio maana ukitaka kuwa mtu wa Mungu lazima uingie agano na yeye. Na ndio maana Mungu akaongea wazi kwa Ibrahimu. Tusome hicho kitabu cha Mwanzo na kisha baada ya hapo tutakwenda kuomba. Mwanzo sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Sura ya 17 mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo. Baada ya hapo tutakwenda kuomba. Nenda sura ya 17 Mwanzo na mstari kuanzia wa kwanza. Nataka nikuonyesha kwamba kumbe agano linawaunganisha mtu na kitu, mtu na mzimu, mtu na ufalme wa mbinguni, mtu na mamlaka za giza. Kwa hiyo kazi ya agano ni kushika upande mmoja na upande mwingine kuviunganisha. Hizi pande zinakuwa kitu kimoja. Ndiyo maana mtu akioa na anayeolewa, hilo ni agano, kwa sababu mtu A na mtu B wanafanyika kitu kimoja. Kinachowaunganisha ni agano. Hilo tendo la wao kuunganikana katika hiyo ndoa inaitwa agano la ndoa. Kwa hiyo kumbe agano maana yake ni upande mmoja na mwingine linakuwa kitu hiki. Sasa upande wako na mizimu ni kitu kimoja, ni wewe na mizimu, wewe na makaburi. Ndio maana unaotaota majeneza tu. Jeneza leo nimeliona zuri kuliko la jana. Zuri, wala napenda majeneza. Nenda hapo yanauzwa. Alafu ukae utafakari vinavyokaa kwenye majeneza ni akina nani? Wana majina maalum, unaitwa marehemu na maiti. Haleluya. Amen. Jeneza limepangwa mpaka yani nimetamani. Mtu katoka kwenye ndoto. Yaani sijui nikifa ndo nipewe hilo. Kufa. Alafu tuambie lilivyo tukutafutie. Ila anza kufa kwanza. Tukikushuhudia kama hujairisha. Haya, Mwanzo 17. Nafikiri kufa inakuja. Kuna watu wamechoka na maisha, lakini kitu ambacho wanakiogopa ni kufa. Yumo tu, pamoja na kwamba amechoka na dunia, ila yumo. Kufa hataki. Kufa mchezo. Mwanzo sura ya 17. Tangia vingine bwana, sio kufa. Mwanzo sura ya 17. Maandiko yanasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya nini?
Agano
Agano langu kati ya mimi na nami nitakuzidisha sana
wewe, sana.
Nitafanya agano kati ya mimi na wewe, maanake nitapatana na wewe. Kumbe maana ya agano ni kuunganisha mtu na Mungu au mtu na miungu, au kukiunganisha kitu na kitu. Mfano, kazi na umasikini, kazi na chuma ulete. Ni agano la kwenye biashara, sio agano la mtu na kitu. Agano la kitu na kitu, agano la umasikini na biashara vinakutanishwa. Agano la matetekuanga na mwanadamu yanaanza kutokea sasa, yanaanza kutokea. Ukicheka tu yanazidi, ukinuna yanapungua. Tuendelee kusoma. Maandiko yanasema Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Unaona sasa, kumbe agano linaweza likafanywa alafu likaathiri na vizazi, lakini kwa kuwa hili ni agano la Mungu, anasema hivi, nikifanya agano mimi na wewe Ibrahimu, nitakuwa Mungu wako wewe na kwa vizazi vyako na hata baada ya wao, vizazi na vizazi, kwa sababu nimefanya agano na wewe. Kumbe agano linaweza likachukua vizazi hata vizazi. Inawezekana uko hapa unahangaishwa na maagano ya mababu wa zamani waliyafanya kipindi kile, ndio yanakutesa leo. Kumbe agano ni agano la milele, linaweza likadumu kwenye familia fulani.
Sasa inategemeana ni agano la namna gani. La mauti, mtakufa kama, yaani mtakufa kama karanga, maanake kwa wingi. Kama ni agano la uzinzi, yaani vitoto vitulivyo hiyo familia vinarukaruka, masikio yamesimama namna hii, haujakaita kwa sababu liko agano la uchafu. Ukipita pale mahali kama sisi, kanatamani kakuite lakini kanashindwa, kanatamani kakuite mara we simama. Nampiga kofi akizimia, akiamka anamwambia sema Bwana Yesu nitakase, mimi ni wako kuanzia sasa, najitenga na agano la masikio kusimama. Amen. Sipo kabisa, havikai ndani, viko tu nje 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 kwenye nyumba ya hapo kwako barabarani, havitulii. Mara pengine simu kingine kanajikuna. Agano vikusanye, viingize ndani, vifungie mlango, afu unamwambia kila mtu sema fulani bin fulani ale sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, najitenga na agano la uzinzi, najitenga. Sema kwa sauti. Afu ukivifungulia mlango unaambia sasa kuanzia sasa hivi uzinzi hamna. Watoto wanakombolewa. Masikio. Haleluya. Wapo watu wanahangaishwa na familia za hivyo. Magonjwa, kila mtu ndani ya familia anaumwa magonjwa sugu kwa sababu ya shetani inawaendesha ndani yao na hilo agano. Mauti inawatafuta. Haya mambo sio kufurahisha, ni mabaya kweli. Ni agano hilo linatakiwa kuondoka ili familia isifike katika mema. Watu wakitazama waseme, ah, hii familia safi, wanamwabudu Mungu, Mungu ameimarisha kupitia hii familia iwe kioo kwa wengine, kwa sababu haipo kwenye maagano machafu ambayo ni ya shetani mwovu. Hayo mauzinzi mani tumwachie yeye shetani yakae kwenye roho yake, yasubiri siku ya jehanamu. Hatuyataki sisi. Sema amina kubwa. Haleluya. Kwa hiyo tuhame kwenye hayo maagano. Maana anasema msifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Yawezekana tulifanya, leo tunakataa. Tulifanya kwa kujua, kwa kutokujua, tulifanya kwa kupitia waganga, kwa kutuagiza leta kuku wa blue. Naona tafuta, tukaombe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakati huu, wakati huu ninaivaa mamlaka yako, mamlaka yako, mamlaka yako, ninaivaa mamlaka yako, mamlaka yako, na damu yako, na damu yako, na damu yako ikanene ushindi, ikanene ushindi juu ya maagano yote, juu ya maagano yote, juu ya maagano yote ya giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano, kila agano, kila agano linalonena, linalonena katika ulimwengu wa roho kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kila agano, kila agano la mabaya, la mabaya, najitenga nalo, najitenga nalo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano la mauti, la mauti, la mauti, najitenga nawe, najitenga nawe kwa jina la Yesu. Agano la mafarakano, najitenga nawe, najitenga nawe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E agano, e agano, e agano la magonjwa ya kufanana, ya kufanana, najitenga nawe, najitenga nawe. E agano la masikini, najitenga nawe. E agano, e agano la chuki, najitenga nawe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano, agano la utasa, agano la kutokuoa, agano la Na kutokuolewa ndani ya familia yangu, najitenga leo, ninaitenga familia yangu na maagano ya kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E agano, e agano la vifo vya ghafla, najitenga, najitenga na maagano, najitenga, najitenga na maagano ya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano, kila agano ambalo linatokana na mizimu ya ukoo, najitenga, najitenga leo, najitenga leo na maagano hayo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanitenge na maagano hayo, na maagano hayo, na maagano hayo. Inakataa, inakataa, inakataa kuungamanishwa na maagano ya utasa, ya ukame, ya magonjwa, ya mafarakano, ya magonjwa ya kufanana. Najitenga leo, mimi na nyumba yangu, najitenga mimi na familia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jitenge, jitenge, ndio, jitenge na maagano hayo, jitenge na maagano hayo, jitenge ndio, jitenge ndio, rabakaya rabasaka, jitenge na hayo maagano, jitenge na maagano hayo. Agano la masikini najitenga nayo, najitenga nayo, rabakaya, najitenga ndio na maagano ya utasa ndani ya nyumba yangu, najitenga ndio, najitenga ndio kwa jina la Yesu. Yawezekana yako maagano ya mababu ambayo waliyafanya enzi ya zamani, maagano ya masikini, maagano ya ukame, yako maagano mabaya ambayo yananena katika ulimwengu wa roho. Nataka kuona watu wanajitenga na hayo maagano. Rabakaya rabasaka, najitenga ndio na agano la masikini, najitenga ndio na agano la magonjwa ya kufanana ndani ya familia yangu, najitenga ndio, najitenga ndio, najitenga ndio kwa jina la Yesu. Kila agano linalonena mauti, linanena magonjwa, linanena mafarakano, najitenga nalo. Haijalishi limewekwa miaka mingapi iliyopita, haijalishi limewekwa miezi iliyopita, haijalishi limewekwa muda gani, leo najitenga nalo kwa damu ya mwana kondoo. Najitenga ndio, najitenga ndio, najitenga ndio. Nataka kuona najitenga, unajitenga ndio. Rabakaya rabasaka, najitenga na agano la kichawi, najitenga na agano la magonjwa, agano la ndoto mbaya, najitenga ndio, agano la magonjwa ya usiku. Usiku ninakuwa mgonjwa, mchana ni mzima. Hiyo ni agano, jitenge nalo. Rabakaya rabasaka, agano la kutokuolewa, agano la kutokuoa, agano la kukataliwa, agano la chuma ulete, jitenge nalo. Agano la kuchukiwa bila sababu, agano la kusingiziwa, agano la masingizio, hebu jitenge nalo. Rabakaya rabasaka, najitenga leo kwa jina la Yesu, najitenga leo kwa damu ya Yesu, najitenga leo, najitenga leo. Achilia neno la Bwana. Ile ni nyundo linaponda, linavunja maagano yote yaliyosimama, mfano wa minyororo, mfano wa vyuma. Neno la Bwana linageuka nyundo, liachilie katika ulimwengu wa roho, linasimama, linasimama. Rabakaya rabasaka. Agano, agano katika ndio, katika ndio, najitenga, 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 najitenga. Agano la magonjwa, agano la kutokumiliki, agano la kutokufanikiwa, agano la kutokutawala, agano, agano, agano la kutokutawala. Kuna agano ambalo lina mikosi, agano la balaa, agano la vifungo. Rabakaya rabasaka, jitenge leo, jitenge leo. Agano la chuki, unachukiwa bila sababu, agano la mafarakano. Rabasaka rabaseke rebosaka rabakaya, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio. Sema nakataa, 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 nakataa ndio, nakataa ndio, nakataa, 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 nakataa kila agano la mauti, nakataa leo agano la mauti, agano la makafara, nakataa kwa jina la Yesu. Ninahama leo, kama ilipatana na watu fulani bila kujua, najitenga nao leo, najitenga nao leo kwa jina la Yesu. Rabakaya rabasaka reboseke rebosaka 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 rabakaya rabaseke, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio.
Nataka kuona watu wanajitenga ndio na hayo maagano, wanajitenga, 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 wanajitenga. Nataka kuona watu wanaojitenga, wanaojitenga, wanaojitenga.
Rabasaka rabakaya, jitenge, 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 agano la magonjwa, jitenge, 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 jitenge. Naona kuna watu wanahama, wanahama ndio, wanahama ndio. Ulipatana na watu fulani bila kujua, uliagana nao, hayo maagano uliyafanya kipindi cha ujana wako, hayo maagano yamekushikilia, hayo maagano yamekushikilia. Jitenge nayo, jitenge nayo kwa jina la Yesu. Hayo ni maagano ya kipepo, ni maagano mabaya, jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge nayo. Kila agano la giza jitenge nalo, agano la makafara ya mashetani jitenge nalo, agano la magonjwa ya kufanana jitenge ndio, jitenge ndio. Haijalishi umeweka miaka mingapi hilo agano, hebu kataa leo, kataa leo. Tunaingia ndani ya agano la damu ya Yesu, agano la Yesu Kristo. Tunaingia ndani ya agano jipya, agano la Mwokozi Yesu Kristo. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Mimi na nyumba yangu tunahama leo, mimi na uzao wangu tunahama, mimi na watoto wangu tunahama, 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 tunahama. Nataka kuona watu wanahama, wanahama kwa bidii, wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama kwa hasira ndani yao, wanahama kwa hasira ndani yao. Rabakaya rabasaka, shetani akupishe, uhame, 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 uhame. Oh, wanahama, wanahama, wanahama ndio. Haya maagano yanashindwa, yanashindwa leo, yanaondoka leo. Iko agano la Yesu iliyo hai linafanya kazi leo. Agano la Bwana wa majeshi linakaa ndani yako. Kataa, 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 kataa. Reboka ya rabasaka reboseke. Nataka kuona waombaji, nataka kuona mashujaa wa kuomba. Rabasaka rabaseke. Shusha, shusha moto wa Mungu ukutenganisha na hilo agano. Shusha, shusha moto wa Bwana, shusha moto, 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 shusha moto. Rabakaya rabasaka reboseke rebosaka rabasaka reboseke rebosaka rabakaya. Shusha moto ndio, shusha moto ndio, shusha moto ndio, shusha moto, shusha moto. Nataka kuona watu wanashusha moto. Oh, shusha moto rabakaya, sema na shusha moto katikati ya maagano ya kipepo, shusha moto. Umeweka agano ili ufarakane, umeweka agano ili usipendwe, umeweka agano ili uwe masikini, umeweka agano ili usiinuke, umeweka agano ili ufe na magonjwa, umeweka agano ili ufe na magonjwa. Raba rabakaya rabasaka, sema leo, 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 ninahama, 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 hama, hama, ndio, hama, ndio, anahama huyo, anahama huyo, anahama huyo, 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 anahama ndio, anahama huyo, anahama huyo, anahama huyo. Yatosha, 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 yatosha. Ah, yatosha ndio, yatosha ndio, yatosha ndio, yatosha, yatosha. Hama, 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 hama. Ah, tunahama leo, tunahama leo. Haijalishi haya maagano yamekunywa sadaka ya namna gani, haijalishi haya maagano yamekuwa na sadaka ya namna gani, na kafara namna gani. Leo tunahama, hama, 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 hama. Anahama huyo, wanahama ndio, wanahama ndio. Omba kwa bidii leo sauti yako. Rabakaya rabasaka, ninahama, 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 ninahama ndio, ninahama ndio, kwa jina la Yesu, ninahama ndio, ninahama ndio, ninahama ndio, ninahama ndio, kwa jina la Yesu, ninahama ndio, kwenye agano la magonjwa, agano la utasa, agano la masikini, agano lolote lile la giza, leo, leo ninahama, leo ninahama, maana iko damu ya Yesu, iko jina la Bwana wa majeshi, rabaka ya rabaseke, iko mamlaka ya Yesu inashuka mahali hapa, inashuka mahali hapa. Nataka kuona vifo vya kuomba. Inua tu sauti yako. Rabaka ya rabasaka rebeseke terebosaka ikandaramamande rebosaya ikondarabasaka rabaseke rebobosaka ndarabaseke ribosika rabasakata reboseke terebokaya. Tunahama, tunahama leo, tunahama leo, iwe wanataka au hawataki, leo tunahama, iwe wanataka au hawataki, leo tunahama leo kwenye hayo maagano ambayo ni maagano ya mateso ya muda mrefu. Hama, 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 hama. Wamesema hutafanikiwa, leo tunajitenga. Waliweka agano, leo tunalikataa. Wameweka agano, ndio, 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 ndio.
Mimi na nyumba yangu tunahama kwenye maagano yao, tunahama kwenye maagano yao, tunahama kwenye maagano yao. Mimi na ukoo wangu tunahama kwenye maagano yao. Mimi na kazi yangu, mimi na huduma yangu, mimi na familia yangu, mimi na biashara yangu, tunahama kwenye maagano yao. Rabakaya rabasaka ikandara mamanderebosaya rebaseketerebokaya rabasakandaraboseke. Shusha moto, shusha moto, shusha moto, tangaza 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 moto. Rabakaya rabakaya, achilia moto, achilia moto. Fire, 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 fire. Achilia moto leo, moto, moto, moto katikati ya maagano yao. Haijalishi maagano hayo yamesukwa kwa namna gani, iko neno la Bwana, uko moto lao ushushe katikati ya agano hilo, litakatika, litajitenga nawe leo, litajitenga nawe leo. Rabakaya rabasaka, litajitenga nawe, litajitenga nawe, litajitenga nawe, litajitenga nawe, litajitenga nawe, litajitenga nawe. Jitenge leo, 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 jitenge leo. Haijalishi umefungwa ndani ya tumbo lako, agano limekaa kwenye tumbo, agano limekaa kwenye kifua, agano limekaa ndio kwenye uzao wako, agano limekaa kwenye kiuno chako, agano limekaa kwa watu fulani, agano limekaa kwenye misuli yako ya kichwa, agano limekaa kwenye miguu yako, agano limekaa kwenye kiuno chako. Leo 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 leo, yatosha, yatosha. Hebu tangaza yatosha, hebu sema yatosha, tangaza yatosha. Nataka kuona watu ambao ni askari wa Bwana. Tangaza yatosha, yatosha, yatosha. Enough is enough. Sema yatosha, sema yatosha. Rabakaya rabakaya, yatosha, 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 yatosha. Yatosha, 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 ndio, yatosha, ndio, yatosha, ndio. Rabakaya rabasaka rabakaya. Yatosha, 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 ndio, yatosha, ndio, yatosha, ndio. Waambie yatosha, waambie yatosha, rabasaka, yatosha, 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 yatosha. Hama, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio. Wamekufunga ili usifikie malengo kwa agano lao. Leo, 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 leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Wamesema hautafanikiwa, wamesema hautaendelea mbele, wamesema hautazaa, wamesema hautainuka tena, wamesema hautafanikiwa. Leo kataa, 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 kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Tunajitenga na agano lao, tunajitenga na maagano yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu tunajitenga ndio, tunajitenga ndio. Tunatenganisha familia zetu na maagano yao, tunatenganisha familia zetu na maagano yao na mapatano yao, tunatenganisha uzao na maagano yao, tunatenganisha kazi zetu, maisha yetu, mafanikio yetu, watoto wetu na maagano yao, maagano ya ukame, maagano ya njaa, maagano ya dhiki, maagano ya shida. Tunajitenga ndio, tunajitenga ndio, tunajitenga ndio, tunajitenga ndio. Rabakaya rabasaka rabasekerebokaya, jitenge, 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 jitenge ndio, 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 kwa jina la Yesu. Iko damu, iko damu, iko damu, iko damu, iko damu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Kuna watu wanahama leo, wanahama leo, wanahama leo. Ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo wa hayo maagano. Leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Rabakaya rabasekerebokaya, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho wa hayo maagano yao. Wameagana nawe katika namna ya roho usioijua. Jitenge leo. Wamefanya agano wewe au ulifanya nao agano pasipo.
Kujua jitenge leo. Rabakaya rabasaka, ninaushusha moto, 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 ninaushusha moto. Rabakaya, katikati ya hayo maagano moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Fire, shusha moto, shusha moto kwa ujasiri wote, sema fire, sema fire kwa ujasiri, shusha moto, shusha moto katikati ya madhabahu ya nyumbani kwako, shusha moto katikati ya mji wako, shusha moto katikati ya familia yako, shusha moto katikati ya mahali ulikozaliwa, mkoa ulikozaliwa, kijiji ulikozaliwa, ardhi unayoishi, shusha moto. Fire, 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 fire. Achilia moto, achilia moto, shusha moto. Nataka kuona makamanda wa kuomba, shusha moto. Fire, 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 fire. Tangaza moto, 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 tangaza moto ndio, tangaza moto ndio, tangaza moto ndio, tangaza moto ndio. Fire, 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 fire ndio. Wanafunguliwa hao, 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 hao wanavuka hao, wanatenganishwa hao, agano linaondoka. Bye, bye, bye ndio, bye ndio, kwa heri ndio, kwa heri ndio. Inaondoka, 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 inaondoka. Rabakaya, rabasekete, rebokaya, rabaseke, rebosakata, rebosatune, inaondoka ndio, inaondoka ndio, ikoyanda rabasaka, inaondoka ndio, rebokaya, rabaseke, inapisha, pisha, pisha, inapisha nyumbani kwako. Agano limewekwa kwenye mji wako, kwenye paa la nyumba yako, kwenye miimo ya milango yako. Rabakaya, rabasaka, wamekufunga maagano ya makaburini, maagano ya njia panda, maagano ya kwenye mashimo, maagano ya mahala popote pale, jitenge, maagano ya baharini, maagano ya kwenye ziwa, ya kwenye mito ya giza hiyo, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, inua sauti yako, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio. Rabakaya rabasaka, rabakaya rabasaka. Nataka watu wanaopaza sauti wanasema nakataa, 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 nakataa. Nataka kuona watu wanasema nakataa, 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 nakataa. Nataka kuona watu wanasema nakataa, nakataa. Ndani ya kifungo, kataa leo, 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 kataa, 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 kataa. Sema nakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakataa, nakataa, kataa, nakataa. Nahama, nahama, nahama. Hakuna anayezuia, hakuna anayeingilia kati dhidi ya mimi kuhama. Leo nahama, nahama. Wanataka wataki, ninahama. Watake wasitake, nahama, nahama, nahama. Wanataka wataki, ninahama ndio, maana ni lazima kuhama. Rabakaya, rabakaya, ninahama kwa jina la Yesu. Nina jeuri ya kuhama, maana jina la Yesu li hai. Nahama, nina jeuri ya kuhama, maana damu ya Yesu i hai. Nahama, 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 hama, hama ndio, hama ndio. Rabakaya, hama. Nataka kuona majasiri wa kuomba wanahama kwa ujasiri, wanahama kwa ujasiri, wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama ndio. Unashinda leo, unashinda leo, wewe ni mshindi leo. Rabakaya rabasaka, rabakaya nderebosekete. Ninahama, ninahama ndio. Hakuna anazuia kuhama, hakuna anazuia kuhama kwangu, hakuna anazuia kuhama kwangu. Leo ninahama leo, hakuna mtu anazuia mimi kuhama. Ninahama, ninahama leo, ninahama leo, ninahama leo kwenye hilo agano, ninahama leo, ninahama, ninahama, ninahama. Hakuna anayezuia agano la ukoo, nalitenga na ukoo wangu. Agano la giza lilipandwa na mabibi na mababu, ninahama. Aliweka mjomba, shangazi, aliweka ndugu yoyote, natenganisha leo, natenganisha leo. Rabakaya rabasaka leo sekete, ninahama leo, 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 ninahama leo. Mimi sio mtumwa tena, mimi sio mtumwa tena wa maagano yao, mimi sio mtumwa tena wa maagano yao, mimi sio mateka tena wa maagano yao. Nahama leo, nakataa, maana nina ujasiri wa kukataa kwa damu ya Yesu, nina ujasiri wa kukataa kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo li hai. Ninahama, ninahama, nina ujasiri wa kuhama, maana damu ya Yesu.
Inaishi leo, damu ya Yesu iko hai. Nina ujasiri wa kuhama, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo, lina ukali kuliko upanga wote uwao ukatao kuwili. Leo ninahama, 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 ninahama. Rabakaya, rabakaya, rabakaya. Shusha moto kwa neno lako. Mungu akamwambia Yeremia, je, neno langu si kama moto? Hebu shusha moto kwa neno la kinywa chako, shusha moto kwa neno la kinywa chako. Sema fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Achilia moto leo, shusha moto kwa mamlaka ya maneno yako ya kinywa. Sema moto, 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 moto. Yawezekana mtaa wako umefungwa na agano fulani, mtaa wako umefungwa na agano. Hebu achilia moto kwenye mtaa huu, achilia moto kwenye mji wako. Fire, fire, fire. Unaposema inakuwa, maana una mamlaka. Unapotamka inakuwa, maana umepewa mamlaka. Rabasaka rabaseke rebokaya rabaseke. Ninahama leo, ninahama leo, hakuna anayezuia. Mungu akasema hapatakuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako kuzuia ya kwamba usiendelee, kuzuia ya kwamba usizae, kuzuia ya kwamba usisome, kuzuia ya kwamba usimtumikie Mungu, kuzuia ya kwamba usiwe na amani. Hapatakuwa na mtu yeyote leo. Achilia leo, achilia mamlaka hiyo. Sema Bwana, kuanzia leo hakuna wa kuzuia mimi kusonga mbele, hakuna wa kuzuia mimi kama Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninajitenga na maagano yote ya giza, najitenga, najitenga, najitenga. Watenganishe ndugu wote walioko mbali na maagano hayo, ikiwa ni mwanao, ikiwa ni ndugu zako, watenganishe. Ninakutenga ewe shangazi mchomba, ninakutenga ewe mama, kaka, dada, ewe baba, ewe anko, nakutenga rabakaya, natenga ukoo wangu na mambo mabaya na maagano ya kuzimu, naitenga familia yangu rabakaya, nakutenga ndio, nakutenga ndio na hayo maagano ya kuzimu, nakutenga nayo, nakutenga nayo. Umefungwa na agano la magonjwa, leo unatengwa nalo. Umefungwa na agano la giza, agano la maumivu, agano la utasa, agano la kutokupata kazi, agano la kutokuoa, agano la kutokusoma, agano la kutokuolewa, rabakaya, agano la magonjwa ya kufanana, na kutenga nayo kwa jina la Yesu, na kutenga nayo, na kutenga nayo, maana imeandikwa neno la Mungu ni moto, ninalishusha, ninalishusha ndio, ninalishusha ndio neno langu litokalo kinywani, nalishusha, nalishusha, nalishusha. Neno la Bwana halirudi bure, nalishusha ndani ya tumbo la mtu, nalishusha ndani ya mabega ya mtu. Yawezekana umebebeshwa agano limekuwa mzigo kwenye mabega yako. Hebu tua leo, tua leo, tua leo, tua leo, tua leo, tua leo, rabakaya. Hebu tua leo, hebu tua leo, hebu tua leo. Yawezekana uti wa mgongo una shida kwa sababu hilo agano ambalo umefungwa nalo. Yawezekana unashangaa tumbo linajaa bila sababu. Yawezekana kuna uzito, unachoka bila sababu. Yawezekana kuna maumivu ambayo hayajulikani yanatoka wapi. Hiyo ni agano mpendwa. Hebu vunja leo, vunja leo, vunja leo. Jitenge, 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 jitenge ndio, jitenge ndio, na kutenga na hayo maagano, na kutenga na maagano ya giza, na kutenga na maagano ya kuzimu, na kutenga na maagano ya wachawi, na kutenga na maagano ya kipepo, na kutenga nayo, na kutenga nayo kwa jina la Yesu. Shusha moto katikati ya hayo maagano, na shusha moto, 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 pokea, na shusha moto, pokea, na shusha moto. Rabasaka rebosaya rebabasekete rebobokaya ndaraba, ninashusha moto ndio ikandaramaseke, ninashusha moto ndio rababakaye, ninashusha moto ndio rebosekete rebosaka, ninashusha moto ndio reboboseke rebosaka, ninashusha ndio, ninashusha moto, ninashusha ndio rebasekete rebosaka, ninashusha moto kuriandarabasaka, ninashusha moto rebosekete renaraba, ninashusha moto ikandaramamasaka, ninashusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto ndio, shusha moto ndio, rabasaka rabaseke. Kuanzia leo hakuna agano la mabaya juu ya maisha yangu. Hebu sema kuanzia leo, kuanzia leo ninatangaza ya kwamba sina agano la kipepo, sina agano la kuzimu. Kuanzia leo najiungamanisha na agano la Yesu Kristo. Kuanzia leo najiungamanisha na agano la mbinguni, agano la ufalme wa mbinguni.
Saka, najiungamanisha na agano la Yesu, najiungamanisha na agano la Yesu, agano la Yesu, agano la Yesu, agano la Yesu, napatana nalo, napatana nalo, napatana nalo katika ulimwengu wa roho. Mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, naipatanisha na agano la Yesu, agano la uzima, agano la uhai, agano la baraka, agano la ushindi, agano la kuvuka rabasaka, agano la uzao mwingi, agano la kuongezeka, agano la Yesu Kristo najipatanisha nalo rabakaya rabasaka, na kupatanisha na agano la Yesu, na kupatanisha na agano la Yesu, na kupatanisha na agano la Kristo. Kuanzia leo maagano mabaya yakuachie, maagano ya giza yakuachie kwa jina la Yesu, yakuachie, yakuachie. Maagano yaliyofunga tumbo, yaliyofunga kiuno, yamefunga macho, yamefunga masikio, yamefunga kiuno chako, yamefunga ndio mifupa yako, yamefunga ndio kitovu chako, yamefunga ndio uti wa mgongo, yamefunga misuli yako, yamefunga maungio yako. Agano likuachie, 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 likuachie ndio, likuachie ndio, likuachie ndio, likuachie ndio, likuachie ndio, likuachie ndio, likuachie, likuachie, likuachie. Uwe huru kuanzia leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema asante Bwana, sema asante Bwana. Kuanzia leo najiungamanisha na agano lako. Mwambie tu Yesu asante, maana agano lako ni agano langu. Sema tu asante Bwana, najiungamanisha na agano lako, maana ulileta ili niwe huru, ulileta ili nikombolewe, ulileta ili niwe huru, ili niwe hai, niwe na uzima. Asante Bwana kwa agano lako, asante Bwana kwa agano lako. Rabasekerebosaka, rabasekerebosaka. Inua tu sauti yako, mshukuru Mungu. Sakarabakaya. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante kwa agano lako, asante kwa agano lako. Rabasekerebosaka. Thank you Lord, thank you Jesus. Asante Bwana kwa agano lako. Wewe ni Mungu mtunza maagano. Asante Bwana kwa agano uliloliachilia kwetu. Rabasaka rabasekereboseke. Asante Bwana kwa agano lako. Asante Bwana kwa agano lako. Asante Bwana kwa agano lako. Rabasekerebosaka rabakaya. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.